Ukiwekwa kwa sele ya Mtanzania na wewe ni mwanaume, chunga nyuma.
We have entertained Tanzania for too long with their nonsense.
Umbwa nyinyi, mnadinya beste yetu, mnadinya Mkenya mwenzetu matako.
Wakenya wenye ghadhabu wazidi kutoa hisia zao kutokana na maafa au unyama aliyofanyiwa mwenzao Boniface Mwangi na raia mwingine wa Uganda Agather.
Why is he apologizing to Tanzania when his national Boniface Mwangi has come brutalized?
Lawyer maarufu anayejulikana kama Martha Karua ameweza kumkashifu Rais William Ruto kwa kuweza kuomba msamaha hivi majuzi kwenye serikali ya Tanzania na kuomba waweze kuwasamehea. Amesema kuwa ingekuwa vyema kama Tanzania ndio ambao wangeweza kuomba msamaha kwa kugeuka haki za kibinadamu na kutenda unyama kwa mwanaharakati Boniface Mwangi wa nchi yake. Amesema hii ni vibaya sana, inaonyesha kuwa Rais William Ruto ajali matakwa ya raia kwenye nchi yake. Shirika la kulinda haki za kibinadamu laweza kulaani kitendo kilichofanyika kwa wanaharakati hawa wawili Boniface na Agather. Laweza kusema kuwa Mama Samia Hassan aweze kufunguliwa mashtaka na pia kuweza kufanya uchunguzi katika nchi ya Tanzania. Limeweza kusema kuwa shirika la Umoja wa Kimataifa United Nations liweze kuingilia kati pamoja na shirika la Afrika Mashariki ili uchunguzi uweze kubainika na kufanywa katika nchi ya Tanzania.
Human Rights Foundation is asking the UN Special Rapporteur on Torture to investigate Tanzania for cruel, degrading, or inhuman treatment after the claims of rape and sexual abuse and torture while in custody by activists Boniface Mwangi and Agather Atuhaire.
Wakenya wamezidi kutoa hisia zao na ghadhabu wakiwa na machungu sana kwa kuwa jambo alilofanyiwa mwananchi wa Kenya au mwenye uraia wa Kenya Boniface Mwangi pamoja na mwingine wa uraia wa Tanzania limeweza kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao.
We, lakini after seeing what Boniface Mwangi went through akiwa Tanzania, ni kama it is not over. Between Kenya na Tanzania, it is not over.
Raia wa nchi zingine pia wameweza kuikashifu kitendo na kulaani jambo ambalo liliweza kufanyika Tanzania. Kama wewe ni mgeni katika Kenyan Inside Politics, ningependa uweze kufinya alama ya subscribe na pia uweze kufinya kengele ili tunapoweka video yetu uwe wa kwanza kuitazama. Pia ningependa uweze kutazama video zifuatazo kisha uweze kuniambia maoni yako ni yapi, mpenzi mtazamaji.
We, ukiwekwa kwa sele ya Mtanzania na wewe ni mwanaume, chunga nyuma. Ukiwekwa kwa sele ya Tanzania na wewe ni mwanaume, chunga sana nyuma. Kwa hivyo michezo yako uchezeage hapa Kenya. Sumbua Ruto, wenda fanya maandamano, tupa mawe moja kwa polisi ukitaka, lakini don't cross the border. Utafunguliwa boot.
Ruto's apology to Tanzania, that again confirms complicity. Why is he apologizing to Tanzania when his national Boniface Mwangi has come brutalized? What sort of apology is this? Short of thanking President Samia for torturing his citizen. That again is a show of complicity. Yeah. And a nation exists to protect the rights of its citizens. There's no other reason William Ruto can give of being on the house on the hill. He has desecrated the presidency. That lapse between the time they would have been deported on the 19th and when torture set in, there must have been communication. And if you want evidence, look at Mudavadi's statement, When he was working, when he was being interviewed by the Nation, by the Citizen TV, he was literally saying, they are on their own, they are a nuisance here and abroad, you deal with them. So they are complicit. Look at how funny the fourth day is when they write feeble letters, and they write same day as Uganda, very feeble letters, not demanding, not even summoning the ambassadors to say where their nationals are. I bet by then they'd already known they are being dropped near their respective borders. I want actually to accuse the Kenyan government at the highest level of complicity. There is no way we could have been deported. A delegation consisting a former minister, a former chief justice, that 1 hour they were communicating. And the call by the ambassador just before we were deported was a lullaby for us to sleep while we get deported.
The Human Rights Foundation is asking the UN Special Rapporteur on Torture to investigate Tanzania for cruel, degrading, or inhuman treatment after the claims of rape and sexual abuse and torture while in custody by activists Boniface Mwangi and Agatha Atuhaire. Tanzanian authorities have not formally denied those claims.
Continue the same same spirit. Mjue hatuendi huko. Huko mnatutoa ubikira. Mnatoa Kenya ubikira. Mkuje Mangotela, wakuje Mangotela wao, si ndio?
Wote wenye wako tao wote
Kujeni. Tushaanza ku abduct.
tunawakusanya, sawa?
Tunawakusanya, tunaweka kwa container, tunaenda kuwatupa Indian Ocean.
Watakaa wanakuja, sawa?
Mnadinya Bonface Mwangi, mnamtoa ukibikira nyinyi. Wajinga nyinyi. Tangu lini mwanaume akafanywa mambo?
Hiyo iwezi, hiyo iwezi.
Hiyo iwezi. Hiyo tumekataa.
Hapa Tanzania, we have entertained Tanzania for too long with their nonsense. Senior Counsel Martha Karua alienda hapo. Alikuwa anataka kurepresent client wake Tundu Lissu. Anakuwa deported. Mbona unakataza Mkenya mwenzetu afanye kazi huko? Ili hali hapa we have tolerated kids begging and soliciting in our streets. Na mnajua kwa katiba yetu, Mr. Speaker, in Labor Act, a kid who is below at 18 years hafai kuguza kazi. So hii watu wa Tanzania tunaona wanaekelea socks kwa kichwa miaka 14, wanagonga gonga vioo za Range Rover. Siturudishie Suluhu pia, awarudisha shule kwanza, alafu akikomoa kuje. Kenya have entertained nonsense for long. Kama ni jumuiya tutengeneze tukue sawa. Si kwamba Mkenya anaguzwa lakini sisi hatuwezi guza wao. We have entertained, we are so hospitable, lakini we are being treated bad.
On the torture, assault, and use of sexual violence against East Africans Boniface Mwangi and Agatha Atuhaire. The Law Society of Kenya and Police Reforms Working Group calls upon the East African community and the international community to demand the government of Tanzania hold accountable the police officers and their commanding officers responsible for the torture, assault, and sexual assault committed against Boniface Mwangi and Agatha Atuhaire. Yesterday, the two East African human rights defenders courageously testified to the cruel, inhumane, and degrading treatment and torture they experienced in Dar es Salaam between 19th and 23rd May 2025. They publicly detailed their deliberate inflicting of physical beating, sexual assault, verbal abuse, and humiliation for the purpose of extracting information and punishment.
We, lakini after seeing what Boniface Mwangi went through akiwa Tanzania, ni kama it is not over. Between Kenya na Tanzania, it is not over. Mnawezaje guza mlima? Mnawezaje interfere na Airtel? Nyinyi mashoga nini?
Na Agatha, Luchivya walipitia vitu ambazo binadamu hafai kuwa anapitia mambo kama haya. Binadamu hafai kuwa anafanyia mwanadamu mwenzake mambo kama haya. Na kuona ya kwamba pale kwa social media, Luchivya, kuna watu mpaka wanakejeli vitu hawa wanaharakati walipitia.
Na haukuwa huko.
It is so sad, Luchivya, ya kwamba kuna watu ambayo wanakejeli vitu ambazo Boniface Mwangi alipitia, vitu ambazo Agatha alipitia.
What a shame, Luchivia. Kama wanadamu tumefika level kama hiyo, shame on us, Luchivia. Shame on us.
Sasa jana Human Rights Defenders pia waliweza kutoa taarifa wakitaka Rais Museveni na Rais Samia Suluhu wa Tanzania wawe sanctioned na international communities kwa sababu ya mateso ambayo wanayapitia wana upinzani katika nchi hizo.
Yes. Hey.
Lakini pia hapa nchini Kenya kuna hali ya wasiwasi. Mwanaharakati Rose Njeri ambaye amekamatwa kwa kutengeneza website ya public participation to educate the public about finance bill. Sasa mimi hapa ndio nashindwa, kama waziri wa fedha Bwana Mbadi leo hii anaanza public participation across the counties in Kenya.
Yes.
Huyu mwanaharakati Rose Njeri alicreate tu website ya kueducate the public waweze kufanya public participation.
Participation. So anakamatiwa nini?
Yuko ndani na kuna wasiwasi kwamba hali yake ya kiafya imeanza kuzorota. Ndio swala ambalo kila mmoja analiangazia.
Luchivia, I don't understand what is happening in this country. I don't understand what is happening in East Africa. Ya kwamba ni kama tuna normalize, tunafanya inakuwa kitu cha kawaida mambo ya torture na kukiuka human rights na sexual harassment.
Ndio.
We are making it look like it is a normal thing. Hatupigi kelele ya kutosha dhidi ya haya mabaya ambayo yanafanyikia, watu ambayo wanapaza sauti zao ili tuweze kukuwa na nchi bora zaidi.
Twende ukurasa wa 6.